Strength to survive. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Katika hii dunia ya ajabu hii unahitajika kuwa mtu kama wa ajabu fulani na wewe ili uweze kuishi. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Kwa hiyo watu wa Mungu, kweli kabisa kwa dhati tunatakiwa kuongeza userious. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yes, userious wetu baadhi yetu kwa sehemu kubwa karibia asilimia hata 70 userious hautoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo let us, hebu tuinuke tutoke hapo kwenye kawaida. Yaani ongeza bidii zako, pata muda wa kusoma neno, pata muda wa kuomba, pata muda wa kufanya fellowship with the Holy Spirit. Pata huo muda, mtu wa Mungu. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yes, kwa hiyo tunatakiwa kwenda kwa mfumo huo, na kwa mantiki hiyo najua yale mapenzi ya Bwana lazima yatimie kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Hapa tupo washindi kwa jina la Yesu. Kwenye uchumi wa tupo washindi kwa jina la Yesu. Kwenye kila eneo, yani ukiwa hapa wewe usiwe wa kawaida. You are not ordinary. Yani hakuna mtu hapa ambaye ni wa kawaida, labda uamue tu wewe, kwa sababu namna ambavyo mbingu zimemuita mtumishi wa Bwana ni kutengeneza watu ambao sio wa kawaida kwenye kila eneo la maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiwa hapa usifikirie kuwa mtu wa kawaida kwenye uchumi, kwenye fedha, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kilimo, kwenye kila eneo, kwenye utumishi, kila eneo wewe hupaswi kuwa wa kawaida, kwa sababu umewekwa chini ya ulezi wa mtu ambaye sio wa kawaida. Haleluya, watumishi wa Bwana. Yeah, take that note, watumishi wa Bwana. Tunayo neema kubwa sana mahali hapa na ni vizuri kutambua, maana kuwa surrounded na neema, neema pia inakuwa maximized. Neema inachochewa au ina maximize. Hivi mtu Mungu, yani hapa ukisema neema inakuwa maximized, maana yake najaribu kuangalia Kiswahili chake. Unajua kuna maneno mengine kuyaleta kwenye Kiswahili yanatupa shida. Yaani kuna namna ambavyo unatakiwa ufanye ili ile neema ni kama uwe unakuza kidogo uwepo wake kwenye maisha yako. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana? Yes. Let me stop there na tunarudi tena kwenye somo letu. Haleluya, watumishi wa Bwana, somo letu ambalo tumekuwepo tukiendelea nalo kwa siku kadha wa kadha. Tumekuwa ni mfululizo sasa wa somo letu ambalo linaitwa nafasi ya sadaka au utoaji kwenye uchumi wa kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, hilo ndo limekuwa somo letu kama ambavyo tulipata neema ya kulianza some weeks ago. Ne, nafasi ya sadaka au utoaji kwenye uchumi wa kimungu. And from the very beginning nikakueleza kwamba tunaposema uchumi wa kimungu ni ule uchumi ambao umejengwa na unaendeshwa kwenye kanuni za kimungu pamoja sasa na kufurahia, yani utimilifu wa baraka zile ambao unampa mtu uwezo wa kukidhi mahitaji yake ya yote ya maisha pamoja na kufurahia utimilifu wa baraka za Mungu kama alivyokusudia Mungu mwenyewe. And I cited Waefeso 1, Waefeso sile sura ya kwanza mstari wa 3, nikasema Mungu kuna baraka tayari alikwisha kuziachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa wewe lazima ifikie mahala kwenye maisha kila siku, lazima uanze kufurahia ule utimilifu wa zile baraka. Tunaposema utimilifu, maana yake kusiwepo mahali ambapo mtu akiona hamuoni Mungu. Yaani inatakiwa Mungu akiangalia kwenye uchumi wako anamuona Mungu, akiangalia kwenye ndoa yako anamuona Mungu, akiangalia kwenye biashara yako anamuona Mungu, akiangalia kwa watoto wako anamuona Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye ubora. Mungu ni Mungu aliye juu, na kwa mantiki hiyo hata sisi ambao tumeamua kumfuata tunapaswa kuwa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe pia kuweka kusudi kwamba no, mimi mwenyewe sitakuwa kawaida. Hauwi wa kawaida kwa sababu tu unasema au hauwi wa kawaida au yani kwamba mambo hayawezi kubadilika kwa sababu tu unatamani. Lazima uingie kwenye utendaji. Tuna watu wengi sana ukikaa nao atakueleza, natamani sana mtumishi wa Bwana kuwa mtu wa namna hii, natamani sana kuwa mwombaji, natamani sana kuwa na vifungu, lakini hana mikakati yoyote. From saa 2 asubuhi mpaka usiku yupo, akitoka Facebook anahamia WhatsApp, akitoka WhatsApp anakuja TikTok, akitoka hapo anaenda Insta, akitoka kuna mahala anahamia hamia, anahamia hamia, alafu vifungu anatarajia virushwe kutoka mbinguni. That is not the case. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa hiyo lazima unapotamani jambo lolote uweke mikakati ya kuiendea. Tukasema Apart from that kuna kitu kinaitwa zabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaona zabihu kwenye maandiko matakatifu, Zaburi 50 mstari wa 5 anasema niitieni wacha Mungu wangu ambao wamefanya agano nami kwa zabihu. Na tukaona zabihu ni ya namna gani, tukasoma maandiko kadha wa kadha ikiwemo Samueli wa pili sura ya 24 na mstari wa 24. We saw a number of books, tukaangalia habari za Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 22 na ule mstari wa kwanza mpaka 5 na baadaye tukaruka 16, tukaona ni jinsi gani kuna baraka za kiuzao zinatokana na zabihu. And I went further to express kwamba zabihu is more centered on, imejikita zaidi katika habari ya utii. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi zabihu ukiangalia kwenye maandiko matakatifu ilikuwa inatolewa out of a certain inspiration. Kuna wengine ulikuwa ni msukumo wa ndani na kuna wengine walikuwa wanasikia sauti ya Bwana. Tunaelewa watumishi wa Bwana. Na mara nyingi zabihu kwenye baadhi ya maeneo imetumika kama a test, kama kiwango ambacho Mungu anamjaribu mtu ili ampeleke kiwango kingine. Ndivyo ilivyo kwenye uchumi watu wa Mungu. Kila Mungu atakapotaka kupeleke kiwango kingine cha uchumi atakutesti, ila ni katika habari ya utoaji. Kwenye kila eneo Mungu ana kanuni zake. Kwa hiyo kwenye habari ya uchumi, ndio maana niliwaambia juzi, ukitaka kuwa na nguvu za Mungu kuwa mwombaji, ukitaka kuwa na hekima za Mungu soma neno, ukitaka kubeba uwepo wa Mungu funga, ukitaka kuwa tajiri kuwa mtoaji. Kwa zipo kanuni kabisa kwenye kila eneo. Sasa kwa mantiki hiyo tukajaribu kuona zabihu na nafasi yake nini, na leo tunaona kitu kingine tena kama a part of continuation kwa kile ambacho tumekianza some weeks ago. Leo tunaangalia nadhiri. You may wish to write. Nadhiri. Nadhiri ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Labda tuanze kwa kujua nadhiri ni nini. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni tamko la hiari, ni tamko la hiari. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tamko la hiari linalobeba ahadi. Ni tamko la hiari linalobeba ahadi anayoitoa mtu kwa Mungu. Ni tamko la hiari lenye kubeba ahadi anayoitoa mtu kwa Mungu kufanya jambo fulani au kutokufanya jambo fulani, ikiwa Bwana atamtendea, atamuonekania kwenye jambo lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muktadha huo, nadhiri ni sadaka ambayo ukiachilia mbali malimbuko, ukiachilia mbali zaka, ukiachilia mbali zabibu, nadhiri yenyewe ni sadaka ambayo mara zote, mara nyingi ni sadaka ambayo mtu anakuwepo kwenye changamoto fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna changamoto imekaa kwa muda mrefu. Tuassume my case is kwamba mimi nimekuwa ninakaa sana kwenye mfumo wa madeni. Kwa mfano, Bwana Yesu apewe sifa. Shida yangu ni kwamba ninakaa sana kwenye nini? Kwenye madeni. Na nimejaribu kuomba na kutumia approach zingine zote, lakini bado naona naendelea kubaki kwenye madeni. Sasa kwa sababu ulimwengu wa roho una gia tofauti tofauti, inafikia mahali unaona mbona hizi gia zote zimegoma. Sasa gia mojawapo ambayo inakupa wewe mlango wa kumwendea tena Mungu kwa namna nyingine ni nadhiri, ambapo sasa mtu mwenyewe mwenye changamoto anaenda kwa Bwana anasema, Bwana, ikiwa mimi mwanao Mathias utaniona, Bwana wangu ukanitoa kwenye huu maskini, nikaishi katika utele kweli kweli, ndipo itakuwa ya kwamba, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Ndipo itakuwa ya kwamba katika fedha zangu kila mapato nitatenga 30% kwa ajili ya kazi yako Bwana. Sisi tunaelewana watumishi wa Bwana. Sasa Mungu hapo, kwa nini hizi huwa zina respond haraka sana? Kwa sababu Mungu pia anataka kuona uaminifu wako. Na mara nyingi sana waga inakuwa rahisi sana kuziweka hizi nadhiri unapokuwa umetingwa na matatizo. Sisi tunaelewana watu wa Mungu, changamoto zimekaa ni nyingi sana. Sasa zile hisia, uchungu na nini, wakati mwingine mtu anakuta anasema kitu ambacho hata kufanya hakiwezi. Lakini sensi kubwa ya nadhiri kwamba ni pale ambapo unazialika mbingu zishughulikie jambo lako sasa kwa mfumo ambao ni wa tofauti na kawaida. Unaziprompt, unazichokoza, unazichochea mbingu ziliact Angalia jambo lako katika namna ambayo siyo ya kawaida. Maana yake ni kama mnaingia makubaliano na Mungu kwamba Mungu ukifanya hivi na mimi nafanya hivi. Na nadhiri nyingi mara nyingi zimekuwa ni zile watu ambao kwenye maandiko matakatifu tunaona mtu anamtaka kwanza Mungu afanye, halafu yeye ndo afanye. Na Mungu hana hiana. Ukisema anafanya jambo lako, halafu anakusubiri na wewe sasa utende. Let us have a look at some scriptures. Tuone maandiko yanasema nini. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo 28. Mwanzo 28.
Amen. Neno la Mungu linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Ndiyo. Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
ndiyo, ehe, na nguo nivae, ndiyo, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Endelea mama.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Ehe, ndiyo, ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona kwamba hapa Yakobo yupo kwenye changamoto. Anasema ikiwa Mungu wangu alikuwa na changamoto ya kimahitaji, mavazi na chakula. Anasema ikiwa Bwana wangu itafikia mahala swala la kula mimi litakuwa sio mawazo tena. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Unakuja unamuona tena Yakobo akikiri jambo hili kwenye sura ya 35 kitabu hicho cha Mwanzo mstari wa 5. Let us read. 35 mstari wa 3, mtumishi wa Bwana. Karibu mama.
Neno la Mungu linasema, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Komea hapo mama. Yeye aliyenisikia siku. Kwa hiyo unaanza kupata picha kwamba kilichomfanya Yakobo aweke nadhiri ni ile shida aliyokuwepo nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lugha nyingine ni kwamba yapo matatizo kwenye maisha yako hayatatoka kwa sababu tumeyaombea, hayatatoka kwa sababu tumefunga, lakini kuna namna hizo ni dimensions, ni viwango vya kiroho. Kama jambo lako limekaa, una jambo limekaa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, umefanya kila kitu, sasa unatakiwa uende dimension nyingine, na hii dimension ni ya kuingia makubaliano na Bwana yanayoweka duty, yanaweka wajibu kwako wewe na kwa Mungu, kwamba Mungu ukifanya na mimi nitafanya, na hicho ndio kitu kinaitwa nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nadhiri inalizati mara nyingi kwenye changamoto. Tusome maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 66 13 mpaka mstari wa 14. Tuone maandiko matakatifu yanasema nini. Zaburi 66 13 mpaka 14.
Neno la Mungu linasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara,
Ndiyo. Nitaingia nyumbani mwako na kafara,
nitaondoa kwako nadhiri zangu
nitaondoa kwako nadhiri zangu
ambazo midomo yangu ilizinena,
ambazo midomo yangu ilizinena,
kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni.
kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe nadhiri mara nyingi iko prompted, inachochewa na changamoto ambazo mtu anapitia, na kwa sababu anakuwa anamjua Mungu vizuri, anasema ni kweli nimeomba sijaona, ni kweli nimefanya hivi sijaona, nimemtumikia Mungu sijaona, hebu niende kwenye ile kiwango kingine, ufunguo mwingine, na hii inaitwa nadhiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muktadha huo, nadhiri kwa mfano, mimi nikisema kwamba Mungu Baba, ikiwa utanisikia kweli kweli, halafu ukanipa ule ubunge, Bwana Yesu apewe sifa, itakuwa ya kwamba kila mshahara wangu wa ubunge tatoa asilimia 40. Bwana Yesu apewe sifa. Sijamwahidi Mungu hapa, natolea mfano. Haleluya, watumishi wa Bwana. Yesu, unajua mtu sijui bado ukaanza kuniuliza miaka ya mbele, mtumishi unafanya kile kitu. Lakini what I try to mean here ni kwamba unapofanya hivyo, maana yake ni nini? Mungu anaona mmeingia kama dili fulani. Anasema kumbe mwanangu ametambua kwamba kuna jambo mbingu zinalihitaji na yeye ameamua Tembelea kwenye hizo mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaposema nadhiri, lazima pia unaiweka nadhiri kulingana pia na kitu ambacho unaona ndani yake kuna mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usije ukaweka nadhiri ukasema, Mungu Baba, ikiwa hakika kabisa huyu shangazi anayenisumbua utamuondoa siku moja ghafla kwa ajali ya bajaji, ndipo itakuwa ya kwamba hayo mambo Mungu hawezi kufanya, kwa sababu mtu ambaye kwa Mungu, kwa hiyo unaona kama ni changamoto, Mungu anampa time. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Kwa hiyo unapoweka nadhiri usielewe vibaya mtu wa Mungu, ukaenda ukawekea jambo ambalo halina mapenzi ya Mungu ndani yake. Lazima iwe in compliance, iwe in alignment, linaendana na mapenzi ya Bwana. Bwana, haleluya, watumishi wa Bwana. Nadhiri. Nadhiri unapoiweka unawajibika kuiondoa mapema kadiri inavyowezekana. Nadhiri unapoweka unalazimika, unatakiwa kuiondoa mapema kadiri inavyowezekana. Kwa sababu gani unatakiwa kuiondoa mapema? Kwanza ukumbuke Mungu hakukwambia uiseme. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ni wewe ulitingwa na jambo ukaona kwamba na engage ufunguo gani hapa kwa Mungu, ukaamua. Kwa Mungu anaona kwanza ni hiari, ni wewe mwenyewe ulijisikia. Kwa hiyo hutakiwi kuanza kuyumbisha yumbisha mafaili baada ya kuwa jambo limetimia. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Na ndio maana at some point in time mimi nilipokuwa nimelazimika kuweka nadhiri, tunaelewana watumishi wa Bwana, nikaweka na msimamizi kabisa, tunaelewana watumishi wa Bwana, ambaye atakuwa ananiuliza kwamba hivi lile jambo limeshakaa sawa, ili sasa nisije nikajisahau, kwa sababu kikawaida mwanadamu unapokuwa umetingwa sana, ni rahisi sana kusema mambo ambayo baada ya kutoka kwenye ile hali huwezi kuyatekeleza. Tunaelewana? Kwa hiyo ukiona hauko vizuri sana kwenye, unaweka na mtu kabisa. Nasema baba, nimeshasema kama Mungu atanisaidia niolewe, ndani ya ule mwaka wa kwanza tamtolea milioni 2. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unasema sasa mtumishi wa Bwana, hili tutakuwa tunakumbushana, sababu unaweza ukashangaa katika kufurahia furahia ndoa kule na nini, nikaja nikasahau. Sahau. Haleluya. Tusome maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 na mstari wa 4. Tuone maandiko matakatifu yanasema nini.
Neno la Mungu linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Ndiyo. Usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea mama.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Basi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajaribu kutoa maelekezo kwa mwanangu, iki ni kesi umeweka nadhiri Bwana, be watchful kabisa. Yani ndio maana Mungu anakuwa anajiuliza, mwanangu uko serious? Yaani unapotaka kuweka nadhiri za mwanangu uko serious? Ili nisije nikakuvuruga mbele ya safari. Uko serious? Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo kwa nini nadhiri imezungumziwa vizuri sana na Mungu akatoa tahadhari? Kwa sababu anajua ukiweka nadhiri usiondoe, kuna namna mahusiano yenu na Mungu yanaanza kuingia dosari, na mwenye hasara kwa sehemu kubwa au kwa sehemu zote ni wewe mwenyewe. Kwa Mungu anatamani uwe makini sana. Kwa hiyo hata unapojifunza nadhiri hapa, usianze kuleta mihemko. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Usilete mihemko. Tulia vizuri, utafakari, ujiridhishe kwamba hichi nachokisema ninaweza kuja kukifanya. Kama ukiona hujatafakari vizuri, you better keep quiet, kwa sababu utakaribisha hatari ambazo hazina ulazima. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anatamani sana kile unachokiweka ukiondoe, ili kwamba sasa muweze kwenda naye katika namna iliyo njema. Tuone mfano wa kwanza wa nadhiri, ndio tumeuona kwenye Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka 22. Mfano mwingine wa nadhiri, watumishi wa Bwana, utauona katika kitabu cha Yona sura ya kwanza na mstari wa 16. Let us have a look at that book. Yona yule jamaa aliyeingia kwenye tumbo la samaki akatalitali. Yona 1, Yona 1:16.
Amen. Neno la Mungu linasema, ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Ndiyo. Ndiyo. Na kuweka nini?
Nadhiri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuweka nini?
Nadhiri.
Yes. Kwa hiyo kuna namna fulani nadhiri nyingine tunaona ni hawa mabwana wako na huyu bwana ndugu yetu mpendwa, baada ya kuwa amejaribu kuescape kidogo kwenye mlengo sahihi alipo.